Karibuni katika ofisi zetu za BAKWATA makao makuu. Kama ilivyo ada yetu, mara nyingi nyinyi ni wadau wetu wazuri wa kufikisha ujumbe ambao tunakusudia uifikie jamii, na ndio maana leo tumewaiteni tena, na hapa tuna taarifa kwa umma ambao tungewaomba muifikishe. Ndugu waandishi wa habari, tumeita hapa leo kutoa tamko la BAKWATA lifike kwa Waislamu wote nchini na Watanzania kwa ujumla. BAKWATA inapenda kufahamisha umma kuwa hivi sasa tumo mwishoni mwa mwezi wa Rajab na siku chache tutaingia katika mwezi wa Shaaban kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. BAKWATA inapenda kuifahamisha jamii ya Waislamu kuwa Mheshimiwa Mufti ameivunja kamati ya mwezi iliyokuwepo na kuunda kamati mpya ya mwezi yenye wajumbe wafuatao. Moja, mwenyekiti wa kamati ya mwezi ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir yeye mwenyewe, na wa pili ni katibu wa kamati ya mwezi. Katibu wa kamati ya mwezi ni Ustadh Muhammad Khamisi ambaye ni katibu mkuu dini hapa BAKWATA makao makuu. Yeye ndio atakuwa katibu wa kamati ya mwezi. Sheikh Abdallah Mnyasi atakuwa ni mjumbe wa kamati hii ya mwezi, na itambulike kwamba Sheikh Abdallah Mnyasi ndiye kadhi mkuu wa Tanzania. Mjumbe mwingine wa kamati hiyo ni Sheikh Ali Muhidin Mkoyogore ambaye yeye ni naibu kadhi mkuu. Mjumbe mwingine aliyeteuliwa na Mheshimiwa Mufti kuingia katika kamati hii ya mwezi ni Sheikh Hamid Masudi Jongo ambaye yeye ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Lakini pia amemchagua Sheikh Musa Hamed bin Juma ambaye ni katibu wa Mufti kuwa mjumbe wa kamati hii ya mwezi. Pamoja na uteuzi huo, amemteua Sheikh Walid Alhadi Omar, kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kuwa mjumbe wa kamati hiyo ya mwezi. Pia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ameongezea nguvu kamati hiyo mpya kwa kuteua wajumbe wengine wanaotoka katika kanda za Tanzania. Wajumbe hao ni kama ifuatavyo. Kanda ya Kusini, Sheikh Nuruddin Mangocha ambaye atakuwa pia ni mjumbe wa kamati hiyo. Kutoka katika kanda ya Ziwa amemchagua Sheikh Hassan Kabeke kuwa mjumbe wa kamati hiyo. Kanda ya Magharibi amemchagua Sheikh Uwais Khalfan Kiumbe kuwa mjumbe wa kamati hiyo. Ama kutoka kanda ya Kaskazini amemchagua Sheikh Ali Juma Luuchu kuwa mjumbe wa kamati hiyo. Kutoka nyanda za juu ni Sheikh Msafiri Njara Mbaha, naye ametunukiwa nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati hii ya mwezi. Baraza linatumia fursa hii ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali kwa ujumla katika jitihada zinazofanyika katika kuhakikisha unafuu wa bei za vyakula na mahitaji mengine kwa wananchi, hasa katika kuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baraza linawataka na kuwanasihi wafanyabiashara kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais kwa kuacha ile tabia ya kupandisha bei ya vyakula na mahitaji mengine, kwani kufanya hivyo kuna waumiza walaji na kuna kwenda kinyume na jitihada hizi za Mheshimiwa Rais, lakini pia ni kinyume cha uchamungu. Aidha, baraza linawataka Waislamu wa Tanzania kwa ujumla kuendelea kuliombea taifa letu amani, utulivu na kuendelea kudumisha tabia yetu ya kustahamiliana sisi wa Tanzania ili kudumisha amani na maridhiano nchini. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limekuwa na ushirikiano na mabaraza ya TEC na CCC katika masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo hili la amani. Ni muhimu ifahamike kuwa BAKWATA haijawahi kuwa na ushirikiano wala mafungamano na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, bali imekuwa na mawasiliano na ushirikiano na TEC na CCT.
Baraza katika kuhakikisha ustawi huo wa amani na maridhiano baina ya dini mbalimbali na ustamihilivu vinadumu katika nchi yetu, imekwisha mwagiza katibu mkuu wake ashirikiane na makatibu wakuu wenzake katika masuala ya amani, yani katibu wa TEC na katibu wa CCT, ili waratibu upya na katika namna iliyo bora zile kamati za amani kwa lengo la kuziimarisha na kamati hizo ili ziweze kufanya shughuli zake chini ya viongozi wake wakuu, yani Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Rais wa TEC pamoja na mwenyekiti wa CCT.